Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mara kadhaa nimewahi kuambia kuwa ukiwachukua hawa viongozi waliokuwa mfano Gaza, na unapozungumza Gaza ni eneo ambao unaweza kusema ukaanzisha nchi kama vinchi vidogo kama Gabon ina watu milioni 2.5, Gaza ina watu milioni 2.3. Kwa hiyo unaweza kusema hata kama unaanzisha nchi ni nchi yenye watu. Ukienda Qatar kuna watu milioni 1.5, sijui ukienda nchi kama Bahrain iko chini ya milioni 1. Kwa hiyo Gaza ukichukulia population bado inaweza ikawa ni nchi na ni kubwa na ina nafasi na inaweza ikawa nchi na bendera yake kila kitu. Lakini hawa viongozi walikuwa hapa kina Ismail Haniyeh, kina Yahya Sinwar, ambao walikuwa wao ni viongozi wakubwa na hawakuwa maskini, kwa sababu kama wangetaka maisha haya ambayo watu wengine wanaishi, wangeenda hata kule Miami wakanunua mavila wakakaa kule wakaishi, kwa sababu pesa walikuwa nayo. Si kuwa ni watu ambao walikuwa maskini useme kuwa labda kuna kitu wanakitafuta. Lakini kwa nini wamesukumwa na dhamira mpaka Yahya Sinwar anauawa akiwa kwenye mstari wa mbele? Yakiwa kwa nini? Yani unataka ujiulize kwa nini inatokea hivyo. Yani kuwa hawa wao hawaoni dunia ilivyo, hawapendi kuishi kwenye majengo mazuri kule Paris au kuishi kwenye miji mizuri yenye furaha. Kwani kuna Wapalestina wangapi ambao wamekata kamba na wakaenda mbali, wamefunga na vioo vyao? Unamwona DJ Khaled, nafikiri mnamfahamu DJ Khaled, kiasili ni Mpalestina pure. DJ Khaled ni Mpalestina. Lakini hivi umewahi kuona kwenye post yoyote ya DJ Khaled hata kaposti kuhusu ndugu zake wa Palestina kile kinachopitia? Yani hata ile kulani kinachofanywa hawezi, kwa sababu yuko kwenye music industry. Music industry ya Marekani imeshikiliwa na mashirika mengi ya Kizayuni kuwa tutakupoteza. Kwa hiyo huyu anaitumikia dhamira yake na dunia yake, hawezi kupoteza kile alichonacho kwa sababu ya Wapalestina. Kwa hiyo kuna aina hiyo ya Wapalestina. Lakini unamuona mwanamuziki kama Bob Vylan. Bob Vylan yeye ni Mwingereza, hana uhusiano na Wapalestina, lakini hakuna jukwaa analopanda akatai kuimba au aache kuzungumza kuhusu Palestina. Lazima azungumze. Kafungiwa kufanya show Hungary, haruhusiwi kuingia kwa sababu ya msimamo yake. Lakini huyu sio Mpalestina wala hana asili ya Upalestina. Kwa hiyo kuna hii dhamira ambayo nimekwambia DJ Khaled kaamua kuondoka na kafunga mdomo wake, hawezi kukosoa chochote. Lakini siku Trump alikoswa risasi, alitoa maelezo ya kutosha kumpa pole na kila kitu. Kwa hiyo hata kina Yahya Sinwar wangeamua kuondoka, wangeondoka. Wangetaka kwenda kuishi nchi yoyote, wangeondoka na wangeenda kuishi. Lakini walibaki na dhamira ya kusudi la kwao. Nimewapa mara kadhaa kuwa mfano nchi ya Algeria ni mamilioni ya watu walikufa kabla ya uhuru wao, mamilioni ya watu, historia inaonyesha. Lakini si tu Algeria, nchi nyingi ulimwenguni watu wamekufa mamilioni kwa mamilioni kwa ajili ya uhuru wa kwao. Sasa hivi sasa tupo kwenye kizazi hiki ambacho bado kuna nchi hazina uhuru, zinataka uhuru wao, zikiwemo moja wao ni hii Palestine. Wao hawa ni wapigania uhuru, ni watu wanao shida na uhuru wao tu, mkiwapa uhuru wao wala hawana shida yote. Sasa katika kupima hili, kuhisi kuwa wamepiga hatua gani, leo hii swala la Palestina ambalo hata kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa lilikuwa haliwekwi, hakuna kipaumbele, ni kama vile walikuwa wametupwa, na nguvu ya Marekani na Israeli ilihakikisha itafunga kila inachokifunga, kila itachokifunga kuwa hiki hakiwezi kutokea, na walikuwa wamefanikiwa. Lakini leo hii mjadala wa Palestina unarudi kwenye meza ya UN kwa kiwango kikubwa. Haya ni sehemu ya mafanikio, lakini huwezi kushindwa, huwezi kusita kutaja yametokea wapi haya mafanikio, yametokea wapi. Haya ni mafanikio ambayo unaweza kusema yameasisiwa na Hamas. Leo hii kesi inatajwa kwenye mahakama ya ICC. Leo hii kesi za Palestina zinatajwa kwenye mahakama ya ICJ. Leo hii mahakama ya ICC inatoa waranti ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli na waziri wa ulinzi Yoav Gallant, licha ya kuwa waranti hiyo imewataja pia viongozi wa Hamas kukamatwa. Lakini hii ungeipata wapi? Mara zote ilikuwa hakuna, yani haki tu ile kuonekana kuwa hata kuna ile haki ya Wapalestina haikuwepo.
Haikuwepo kabisa hiyo haki, lakini leo hii unaiona hiyo haki. Sasa katika hili nitakwambia taarifa moja ambayo nilisoma sehemu, taarifa imeyotoka Vatican. Taarifa ya Vatican inasema hivi: Vatican siku ya Jumamosi ilitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufanya kazi kikamilifu kuelekea suluhu ya mataifa mawili, ikisema kuwa mzozo unaozidi kuwa mbaya huko Gaza umefanya hitaji la azimio la kisiasa la haki la kudumu kuwa la haraka. Sijui umeelewa? Yaani kile kinachoendelea Gaza kinafanya kusudi la haraka kuhakikisha kuwa suluhu ya mataifa mawili inapatikana. Hii ni taarifa kutoka makao makuu ya kanisa Katoliki, Vatican. Baraza la Kitaifa lilionyesha matumaini kwamba mkutano ujao wa ngazi Baraza la Kitaifa lilionyesha matumaini kwamba mkutano ujao wa ngazi ya juu wa kimataifa wa usuluhishi wa amani wa suluhu la Palestina na utekelezaji wa suluhu ya nchi mbili unaosimamiwa na Ufaransa na Saudi Arabia utasukuma mbele suluhu itakayowapa wa Palestina nchi huru huru yenye mipaka salama inayoheshimiwa na inayotambulika kimataifa, kwa mujibu wa Vatican News. Maafa yanayoendelea Gaza, mauaji ya mara kwa mara ya makumi ya maelfu kwa raia wasio na hatia ambao wamekufa chini ya mabomu, ambao sasa wanakufa kwa njaa na kunyimwa au kupigwa risasi wakati wakijaribu kupata chakula, inapaswa kuweka wazi kwa kila mtu jinsi ilivyo haraka kusitisha mashambulizi ya kijeshi ambayo yanasababisha mauaji haya. Hiyo ni taarifa ambayo ilitoka Vatican. Ukiangalia ndani yake haina tofauti kiasi ya mistari na taarifa iliyoondolewa kwenye hotuba ya imamu mkuu wa Al-Azhari kule Misri wiki jana kwa amri ya serikali ya Misri. Ukisoma unaona kuwa haina tofauti. Vatican ilisema suluhu la haki la kisiasa haliwezi kupatikana bila ushirikishwaji hai wa jumuiya ya kimataifa na nchi zinazohusika moja kwa moja. Imesisitiza tena uungaji mkono wake wa suluhu ya mataifa mawili kwa kuzingatia maazimio ya Umoja wa Mataifa na kusema amani ya kudumu inategemea haki, mazungumzo na utambuzi wa haki halali za Wapalestina na Waisraeli zinazokitwa katika sheria za kimataifa. Hivi umeuelewa huu mstari? Imesisitiza tena uungaji mkono wake wa suluhu ya mataifa mawili kwa kuzingatia maazimio ya Umoja wa Mataifa na kusema kuwa amani ya kudumu inategemea haki, mazungumzo na utambuzi wa haki halali za Wapalestina na Waisraeli.
Rahby Digital, haki na ukweli.